Yeah, tulikuwa tuna enjoy, tunajilamba, tumekuja kula keki kwa Cindy. Cindy mimi baki.
Keti.
Yeah, tulikuwa tuna enjoy, tunajilamba, tumekuja kwa Keti, tumekula zetu keki ya vitu fulani hivi amazing. Cindy kanikaa ujue.
Wewe sio miongoni mwa wasanii ambao wanazurura zurura sana kwenye matukio. Kipi ambacho kimekusukuma mpaka umekuja Keti?
Keti cha kwanza ni msanii mwenzangu, tupo kampuni moja, lakini pia ni mshikaji. Umeona tumetoka mbali. Toka tunachukuliwa wasanii tunaanza kabisa kutoka hapa Tabata tunaenda Kisarawe kuanza project ya familia Mzee Kicheche. Kwa nilikuwa naye tumeishi saa vizuri tu. Ni mtu fulani ambaye hana mambo mengi. Ukiangalia kazi anayofanya kwenye dunia utasema ni mtu fulani ana roho mbaya, dada simpendi. Lakini yuko ni mtu fulani ambaye poa, peace, anapenda amani, anapenda vibe. Ya, ni poa tu yani.
Familia ya Dunia imekuwa tofauti na familia ambazo binafsi nimezurura. Nimetembelea familia nyingi sana, lakini yenu imekuwa sijui mnaishi vipi yani. Ni kipi ambacho kinaunganisha hivi?
Nafikiri kinachotuunganisha ni the way tunavyolelewa na Baba Asma. Baba Asma ni mtu fulani ambaye anajua namna ya kutreat watu na the way sisi tunavyoishi naye. Tupo peace na yeye yupo peace. Kwa hiyo anachokiongea tunakifuata kwa sababu tunaishi kama family. Umeona tofauti, yani muda wote japo tunakuwa tunaonekana tumekuwa, lakini still tukiwa kwake tunaonekana bado wadogo na bado kila siku tunatakiwa tujione hatujakuwa. Ushaona, ndio miongoni mwa vitu ambavyo huwa anatufundisha na mpaka leo ndio maana unaona dunia muda wote tupo fresh, tofauti na watu wengine.
Niwapongeze, imekuwa ni familia ambayo inafanya vizuri sana mitaani ambapo tunatoka. Ninyi kila video yenu milioni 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 milioni. Na nini ambacho wengine hawana?
Nafikiri ni upekee, watu wamependa kazi, wanaona the way tunavyofanya kazi. Tunafanya the way really kabisa. Ukimwangalia MUDDY anavyoigiza unaweza kujua analewa kweli, ukimwangalia Manyanya na Vai unaweza kujua ni wapenzi kweli. Yani the way tunavyopokea kutoka kwa director tunachokifanya na watu mtaani wanayopitia kinawagusa. Kwa hiyo ndo maana mtu anakuwa na hamasa, kwa sababu akiingia kwenye dunia anaenda kujifunza kupitia wasanii wa dunia, director, kwa sababu story nzima ipo the way life tunayoishi ipo imehamishiwa kwenye dunia. Kwa hiyo watu ambao wanaofuatilia wanazidi kusupport, ndio maana viewers wanakuwa wengi. Akiangalia mmoja anamhamasisha mwingine, kwa sababu tumeifanya hii ni biashara. Biashara inapokuwa nzuri, umempa mteja mmoja, kwa sababu principles za biashara, mteja mmoja akiridhika anaenda kutengenezea wateja watano ya.
Mtu mwingine.
Kwa hivyo
Naburuza mitaani kule.
tunawashukuru sana wanatusapoti na sisi tunaendelea kupambana kuonyesha vilivyo vizuri zaidi.
Sawa, tuzungumzie karakta ya MUDDY. Sasa hivi maisha yako yamekuwa shafani ndugu yangu, unateseka. Yaani unateseka sana.
Anateseka sana Cindy kama hivyo, kuna watu wanalewa kama MUDDY lakini wana mapenzi ya dhati. Kosa moja tu kulewa, lingine kuto matumizi kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ameondoka, ananilea, huduma nyingi, nampenda, kwa lazima niteseke. Ndio maana unaona kwenye mimaji nakuwa kama chizi, nakuwa hivi. Yeah.
Kuna sura mpya imeonekana pale. Bi Star, mamake na MUDDY Muzungu. Ujio wa yule inaashiria nini kwenye familia ya Dunia? Ujio wa Bi Star, moja kati ya waigizaji ambao wameshafanya makubwa, tunafahamu uwezo wake, tunafahamu vile ambavyo anashiriki kwenye Kombolela. Ujio wake kwenye Dunia ameongeza nini hasa?
Mama alivyokuja bwana, kusema kweli ameongeza ukubwa, ameongeza chachu, ameongeza ule uthamani. Ushaona eh? Ya, na pia tulipendekeza mama anavyofanya kazi vizuri, anaishi vizuri na wasanii wenzake huko, lakini pia director pia ni mtu ambaye alikuwa akimwangalia sana, anampenda kwa kazi anazozifanya. Lakini pia alivyotoa wazo bwana, nataka huyu mama kwa sababu nampenda na the umefanana naye na anavyofanya, tukicombine hapa kuna kitu kitatokea kizuri na watu watakipenda. Ni tofauti na wale wengine ambao wanavyochukulia kwamba Wamemleta mama ili anyanyue dunia, yani kama kwa sababu ni maarufu hiyo hapana.
Kwa sababu maarufu.
Tumemleta mama kwa sababu anafanya kazi vizuri, anaishi vizuri na wasanii, hana machaguzi, nifanye kazi na mkubwa, nifanye kazi na mdogo. Lakini pia mimi mwenyewe kwa upande wangu nimefurahi na nilipendekeza pia aje kwa sababu mama nimefanya naye, kama kuna watu walifuatilia Mchongo, tamthilia Mchongo nimecheza naye, mimi nilikuwa kama mganga, nilikuwa nacheza kama Kanjibai. Lakini pia mama anafanya vizuri, yani anaua.
Baba Asma aliwashirikisha the time anataka mlete mama.
Yeah, alitukalisha chini akasema bwana, mimi na wazo na mama MUDDY lazima uwe na mama. Mamako nimefikiria huyu kwa sababu gani? Nakubali kazi zake, anafanya vizuri, nyie vipi kwa upande wenu? Tukamfikiria, kwa sababu tunamjua uwezo wake, tukasema sawa. Baada hapo tukatengeneza namba pale fresh, mama si mmoja tu, hamna shida wanangu, nakuja hivyo.
Na aligewa teki moja tu alipiga buba hadi director akatoa hela zake mfukoni.
Bwana, nakumbuka yani tuliona kitu fulani hivi amazing kwa sababu kadisiwa sini fresh action, yani moja ninavyokuambia mimi. Moja tu, maneno yale yale vile vile, yani kama ile madaftari ulomwandikia kaeka hapa afu kasoma. Mama anaua sana.
Kwa ujumla maisha ya MUDDY yanaenda kuwaje sasa? Mwanangu umekuwa we mchafu au yaani director walau tudokeze sisi watazamaji wenu, kuna maisha fulani mbele unakwenda kubadilika, kuacha pombe, kuwa mtu safi, ama Cindy Kakolanya anakwenda kukurudia, ama mama anakupeleka kijijini, ama nini kinafuata bwana?
Kinachofuata nafikiri mimi sijui binafsi kwa sababu ni siri ya director, the way anavyo kichwani anavyo create anajua, lakini watu mimi nawasihi wazidi kuendelea kumwangalia MUDDY. Je, zile dawa anazotumia atapona? Ataumwa zaidi? Cindy atakuja au Cindy hatakuja? MUDDY au ataenda kijijini au hataenda kijijini? Siri ipo. Kwa hiyo muendelee kufuatilia Dunia, episode zinazoendelea tutajua MUDDY vipi. Lakini nikiwa kama shabiki nikiangalia MUDDY yani hata sielewi ile familia yake.
Tumalizie ile siku nalalamika, yaani Amani wewe kunichukulia mwanamke wangu wewe. Da, hivi kweli mwanao mtu ambaye unamfahamu yani kamchukua mke, uliumia kiasi gani pale kutoka moyoni ile?
Ile ilitoka moyoni. Ilitoka moyoni kwa sababu director alikuwa assistant Manyanya pale. Ni ngumu ile scene ukiangalia, kwa sababu unataka ucheze na hisia, ucheze pia unaumwa. Unaweza ukawa unacheza na hisia na maneno uliopewa na director ukacheza naye ukasahau kuwa unaumwa. Kwa lazima pale ucheze unaumwa, ucheze uumie na umaanishe kile. Kwa hiyo ilinichukua ugumu, lakini pia ilikuwa rahisi kwangu, nikafanya na ilikuwa poa, watu waliipenda hivyo.
Kwa MUDDY na mtoto bwana, afu na mtoto mkubwa kabisa ile. Binti yetu.
Yeah, binti yetu ana miaka 6 sasa hivi.
Ana miaka mingapi? 6.
Yeah.
Naye ni msanii wa baadaye.
Huyu ni dansa. Namuona kwenye udansa sana. Sababu pia kwenye kuimba nyimbo anaimba imba nini. Yeah, napenda anachokifanya kwa sababu babake amekulia kwenye sanaa, babake anaimba vitu kibao. Yaani watu wanajua kwenye maigizo na vitu kibao. Kwa hiyo naamini pia kwenye uwezo wake.
Tumwombe dua aje kuwa miongoni mwa madansa wakubwa baadaye.
Mimi nasema inshallah atakuja kufanya vizuri sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Asanteni sana. Ya, tunawapenda.
Mpole jilambi
Ya, tulikuwa tuna enjoy, tunajilamba, tumekuja kula keki kwa Cindy. Cindy mimi baki.
Keti.
Ya, tulikuwa tuna enjoy, tunajilamba, tumekuja kwa keti, tumekula zetu keki ya vitu fulani hivi amazing. Cindy kanikaa ujue.
Mzee wangu.